Yes. Okay, basi hapa ni episode ya 9. Mzigo safi sana, mashine ya nguvu inaitwa Blade Dangers. Ni kutoka ndani ya nyumba Mafia Respect Family, mitamboni DJ Sunili kama kawa kama dawa. Zidi kusonga mbele na zidi kunguruma vyema sambamba zaidi. Popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania. Kupitia 0654886091 namba zangu za simu. Kwa wale ambao wanatumia WhatsApp basi ndo namba pekee kwa ajili ya kuweza kupata picha zetu kwa njia ya WhatsApp. Yes. Kariakoo, Dar es Salaam, Agrena Likoma, lakini pia bila kusahau kwamba tunapatikana pande za Kigamboni, mtaa wa Upendo kwa Madenge, bila kuacha mbali tunapatikana maeneo ya Morogoro, Mazimbu Road pale Makuti, karibu na stendi ya bodaboda, hapo ndiko ambako tunapatikana vyema. Yes, lakini bila kusahau karibu kabisa na Kawapesa pale Mafia Respect a Family. Tunakwenda kwa mshapopo, lakini kumbuka picha ita Heroes Special Force Final tayari. Kwa unapopata picha yetu, yes, basi Heroes Special Force kaa mkao wa kula, maana imeisha tayari. Lakini ni ndani ya Drama TZ kwa vigongo safi vikali vya ma DJ wengine na DJ Sunili vinapatikana pia ndani ya Drama TZ. Hapo ndo habari yao. Ingia Play Store siku ya tarehe 18 ya mwezi wa pili, kuanzia hapo na kuendelea, basi ndiko ambako utapakua hapo yetu. Twende sambamba, episodi ya 9 hii hapa. Mzigo anaita Blade Dangers Shida. Ni pale tulipoishia. Mshike mshike wakati wa Kamanda Lu.
这有摩托车，快去聚财客栈。
去那儿干什么？
Sasa ndiko ambako anatoa maelekezo sasa Charlie.
你怎么知道？
Iliyofanya nini waweze kumsaidia yule jamaa na pia waweze kupata siri nzima kutoka katika mikono ya mshikaji.
是死了。
Ama wanamuita bwana naibu.
你说，
Naibu Huang. Naibu Huang.
去医院。
Basi twendeni. Twende. Kuweza kuwahi hospitali chap.
走。
Mapema. Ikavutwa mashine gani? Ikavutwa kitu. Kapigwa gia mdundiko. Dadeki. Ngoma ikatolewa hivyo hivyo nzima mzima. Wakati huo sasa Mheshimiwa Bwana Hou Liang anatoka na kufika katika sehemu fulani hivi, nadhani huku ndiko alipopewa location kwamba ataweza kufanikiwa kuweza kuona iko kitu ambacho nasemekana na kitafuta cha siri kubwa sana ambacho anatakiwa kuweza kufikishiwa mheshimiwa. Akapewa maelekezo, maelekezo akamleta mpaka hapa. Ndiko maelekezo yamemfikisha hapa. Connection yake imemfikishia hapa. Akakuta sanduku fulani. Ulifungua ndani, ucheki kilichomo. Ah, salala.
又让我红彪这小子给老子耍！
Amepigwa changa. Wakati huo uko watu wanazidi kusonga mbele. Na baja limevutwa moto mtaani.
什么？
Nini?
陆阿六和月月出去了。
Hii imewezekana vipi kama Bwana Lu ameweza kwenda? Anasema ndio.
不能耽误。
月月是跟在陆阿。
Anasema kweli dada, Bwana Lu aliweza kukaa kwa muda mwingi sana akaamua kwenda. Moja kwa moja mpaka maeneo ya hospitalini. Sasa kumbe Bwana Hou Liang naye akafika hospitali kuweza kumfuata mgonjwa wake, sababu mgonjwa amemwacha huko, alafu inaonekana kamdanganya. Sio kweli, alipofika ni sehemu tofauti kabisa. Kazama sasa ndani ya hospitalini. Zama hospitalini. Ni chumba cha operation huko. Mwendo wa kuzama ndichi. Fika katika chumba cha operation na shangaa kuna kitu. Emte. Kamata dokta. Binti nesi. Hebu niambie huyu mgonjwa amepelekwa wapi? Mgonjwa ambaye alikuwa hapa amepelekwa wapi? Takuwa.
刚才是多久？
大概10分钟之前吧。
Sasa binti inabidi kuweza kutoa tu kweli anaofahamu. Alichokishuhudia ndicho ambacho alichoweza kusema. Sasa inabidi mtafute kila kona, kuna mtu yote kutoka hapa. Sawa?
Ndio mheshimiwa. Ni mwendo wa kutawanyika. Wakati huo mzee kumbe amempata yule mgonjwa, amepita naye mpaka huku pande pili. Mgonjwa ama yule chali bwana naibu amepigwa kudu za kutosha na amepata mateso makubwa mno. Jikuta amefika mpaka huku.
你们赶紧找地方隐蔽。
那你呢？
如果他们来了，我想办法拦住。
陆哥，
没时间了。
Sasa nabidi tuweze kuputulia hapo mpaka tupate nafasi ya kuweza kutoka.
走。
Yes, wanaingia mwinchwali. Mzee anabaki upande wa pili. Bwana Ho amefika mpaka huku. Holiang. Pitisha huku sasa, kazama katika chumba mwinchwali kabisa. Ala la la, huku una maiti huku juu eti. Avuta pipe. Anasogea kwenye mizuka. Haya sasa inabidi kuweza kagua ikiwa kama hawa wapuuzi wamejificha huku kweli. Binti anapiga mahesabu. Kweli kabisa wako chini ya vitanda. Buti hapa. Bwana Hou. Ndani kuna nuka kweli, inabidi ukomae tu. Kazi imemfikisha huku, kazi moja ngumu sana anafanya. Taka kusonga mbele akaishi machale. Kweli kabisa, mbona kama kuna watu wanahema huku? Maiti leo zinahema? Hapana. Bila kuweza kusogea tena kucheki hizi maiti zikoje. Yes. Kachika akapiga mahesabu namna hii. Kweli kabisa maiti na hema. Hapana. Hapa kuna mtu hapa. Dogo anapiga mahesabu, akileta tu udenguzi ampige kwanja mkwaruzo kwa chini. Sasa mzee baba anajaribu kuweza kufungua mijicho sasa. Hey. Dada kimejicho ametolewa mijicho. Kana Mungu wangu, maiti imekufa imetoa macho. Akapiga tena mahesabu hapo, kuna kingine hapa. Mbili. Ni kujisogeza sehemu nyingine. Yes. Vuta namna hii. Anagusa binti, anamgusa binti. Ghafla. Hey. Maiti imeamka. Oya! Maiti imeamka upande wa pili. Bila kuweza kuifuata maiti imeamka. Yes. Binti, asalamu alaykum, ndo kupona, akavuta shuka kabisa. Karudi tena. Maana kuweza kuona kilichoendelea kule alimkimbia. Bwana Hou yuko kwenye wakati mgumu sana, yuko ndani ya monchwali. Anapiga mahesabu. Kweli kabisa ndo maiti hawa au ni watu? Ghafla mzuka. Mbona kama kuna mtu nyuma? Geuka namna hii vizuri kumcheki. Kibao. Mzuka anapiga vibao mzee kinyama. Piga risasi. Tukapotea. Kwa nyuma. Aha. Oya. Mwanangu. Geuka sasa. Ngumi. Ananyamzuka anapiga ngumi kinyama. Ujini shetani au? Shenzi kabisa, kakata balo. Toka na mbio za hatari. Kapita hapo mlangoni.
后面有呢？啊，在那儿。
Yuko hapo mgonjwa, yuko huko. Ulikuweza kumwahi mgonjwa. Sasa mshikaji wangu anatoka Mchoro Kibati. Hapo tulieni, tulieni. Kuna mzimu unatembea kinyama huko, kuna mzimu. Lango amefunga. Wapambe amekata, amemwacha. Nisubirini basi. Wapambe amemwacha.
兄弟，
Kudadeki.
兄弟，
Mwambie mzimu.
兄弟，
Sasa huko anamwamsha uchali. Ndio hatimaye kwa mbali anafungua macho.
告诉我，你把这
Hasa ni mimi hapa tulikuwa wote saa zile katika gereza. Nilikuwa najaribu kuweza kusaidia. Hebu nipe ripoti ya hizo siri ziko wapi nikakusaidia kubeba.
一个是我哥哥，
Anasema huyu bwana Lu kaka yangu na huyu ni dada yangu, hawana shida. Wote walikuja kutusaidia sisi. Wewe niambie tu usiogope. Sasa naweza kutamka hali yake ni mbaya. Na wasiwasi. Usio na wasiwasi, sote ni wamoja sisi. Sote ni wamoja. Wewe ongea tu. Mvuta namna hii, njoo. Sogea. Asema ha.
兄弟，你放心啊，
Wewe usijali, ondoa wasiwasi. Kila kitu iko sawa.
金剥皮
Na kwanza tutapona, tutapambana mpaka upone. Haijalishi itakuwaje.
片藏哪儿了？
Lakini kwanza ni kuweza kulinda kitu ambacho ulipambania kwa damu yote.
公
Akaanza kusema ha
主，
nda. Kuna maneno akaongea bila kuyaambatisha, manake ni neno moja moja. Alikwenda akapiga sijui kafanyaje.
兄弟醒醒！
Hebu amka basi. Kata moto pale pale.
主，
Anazungumza nini huyu Gung Chanshan?
这什么意思？
Ndio anamaanisha nini iko? Shemiza.
喂，会不会是在公主府地道？
Hebu subiri. Mbona kama ametamka kuhusu tempo la chini? Hebu tuende kwa tukafuatilie. Tempo la chini, tempo la chini ya Andak.
我和玛丽特
Tukiachana hayo tuzame upande wa pili.
伤势，
Kwa huku hawa wazungu sambamba na sasa kapteni team leader wa jeshi la nane.
他是不是可以随同我？
Hadi sasa amechoka sana kuweza kuvumilia, anatamani kuweza kuondoka hapa.
我所说的
Maana hakuna ratiba yote ambayo inazidi kuweka hapa, inabidi wazee waweze kupata nafasi ya kuweza kuondoka.
枪上的伤号，
Yote ni kwa sababu wameshachoka pia.
这一烧药的情况下，他恢复的状
Na kubaki katika huu mji pia ni ngumu kwa upande wao, kwa sababu maisha yao wakati wote hapo kwenye hatari. Wao ndo wanatafutwa na wanafahamika kabisa, wana hizo siri.
的很。
Na siri tayari hazipo mikononi mwao.
我是个医生，
Inadhani kwamba tutaki kuweza kuvumilia tena. Wakati huu ni wakati wa kuondoka kabisa katika hili taifa la kipumbavu hapa kati. Yaani huu mji wa kipumbavu ambao tayari hadi sasa unatupa wakati mgumu. Akasema asante, naomba msubirini kidogo. Mambo yote yatakuwa sawa na mtapata nafasi ya kuondoka. Lakini hamtaki kuweza kuondoka kirahisi rahisi namna hii. Maanake kuondoka kwao wanatakiwa kuweza kupata msaada mkubwa wa wao. La sivyo ni ngumu. Dada,
你真要转移？
hebu niambie kuna shida gani?
在处境险恶，
Anasema hadi sasa hivi wanajeshi ni wengi sana.
在
Afu isitoshe watu wanatakiwa kuweza kuondoka. Hawa hata hivyo kaka Lu bado hajaweza kurudi.
队之长。
Nadhani hii ni nafasi ambayo kwa kwetu nafasi ngumu. Lakini pia hatutaki kuweza kukaa hivi hivi. Hebu tuweze kujiandaa, ikiwa kama tukupata ratiba yote basi tuende tukapambane. Wakati huo bwana Lu sambamba na kabinti anamwita Yue Yue na Blaza Blaza imeenda kusonga mbele baada ya kuweza kufuata maelekezo yale ya ile Andaki na tempo chini ya ardhi, yani Andaki tempo ambayo ipo chini ya Andaki. Yes, wakazama ndani huko chini kwa chini, ambalo binti nadhani ameweza kupata ufunguzi. Ni mwendo wa kuzama kwa chini. Ndani kuna kiza, inabidi kuweza kupata mwanga wa tochi kuangalia utaratibu, wapi wanapita, wapi wanatokea. Ikiwa kama atafanikiwa kuweza kupata. Huko ni watu ambao wametengenezaga muda mwingi sana, watu wazee wa zamani waliopambana kwa ajili ya kuweza kusalimisha maisha ya vizazi vijavyo. Yes, wanatengeneza maandaki hatari hatari ambayo pia waliweza kuweka baadhi ya vitu vya hapa na pale vya kuabudu. Walikuwa wamefanya kama ni maisha yao huko chini. Nikucheki namna hii. Chini kuna sanduku afu inaonekana limeburuzwa. Kusukuma humo sio siku mingi sana. Inamaanisha kwamba hapa mambo yako fresh.
Ucheki namna hii. Kwa ndani sasa onekana kuna videbe fulani.
终于找到了，
Nadhani itakuwa ni yenyewe.
咱们赶快回去吧。
Sasa nataka tuweze kuondoka.
要了呢。
Tuweze kuwapelekea wakasome kaka.
说
Kweli kabisa mna hakika kuweza kuondoka bila kufahamu kwamba ni wenyewe au vipi?
他跳，就怕他小
Asema hii ni safi, tuondoke.
跳入了，
Tuhakikishe ninapeleka huko mapema zaidi.
咱们就立大功了。这个我不明白，傻小子，不明白就对了。走，走。
Kwa mtu anakola ngumi. Baga, baga.
激动心中啊！
Na kapteni.
时间怎么样？
Nipe masaa mawili. Masaa mawili wakati nimekupa siku nzima laana soma kwa mashindano kuweza kupata kitu husika.
你再给我2天时间，
Sasa unastahili kifo, sema tafadhali.
直接把他们所有人抓获归。
Nikabidhi hata siku mbili basi.
保证，先不知
Jinga wewe. Yaani unasubutu kuweza kufanisha kitu muhimu namna hii? Kifo kinakustahili kabisa wewe.
哎，
Hey, tulia tulia kapteni, tulia.
皇军不要
Utakufa kwa ulichokifanya.
爱情就快见了。
Inamaanisha mheshimiwa kapteni.
你想干？
Shida nini? Kwa nini unaingilia maamuzi yangu?
请您刀下留人。
Tafadhali usiweze kumchinja, mpe nafasi nyingine.
说的话，
Nasemaje?
我只是替人转。
Ni nafasi ambayo labda itakuwa ameweza kukosea tu amefeli. Mpe nafasi nyingine. Hebu jaribu kukagua kwa dirishani vizuri. Ni kwa sababu maalum zilimfanya aweze kufeli.
松门惠子，
Alimwombea binti kuweza kuhakikisha anasalimisha maisha ya huyu mtu. Huko mzee ndo amepewa sasa zile kitu ambazo nadhani ndani yake hatujafahamu haswa kuna nini. Akazinusa namna hii. Ni vitu ambavyo vimepambaniwa na watu wengi sana.
谢谢你，
Alishukuru sana. Asante, asante.
谢谢，
Asante.
谢谢，
Shishi, asante.
谢谢。
Asante sana. Alishukuru watu wote. Yes.
我代表的补身府，
Anasema kapteni, msaada wako ni mkubwa sana, nashukuru kwa hilo.
道格拉斯先生，
Anasema usiwe na shida bwana mkubwa.
我
Nadhani sote tupo kwa ajili ya kuweza kupambania hili.
暂停一下可以吗？
Hii ndio nafasi pekee ya kuhakikisha sasa tunafanya mengi na makubwa zaidi kwa wakati huu. Sasa inakuwaje? Hiyo ni episode ya 9 baba, episode ya 10 hapa, twende tuamshe popo mzigo ita Blade Dangers. Ya kibabe sana, mashine ya nguvu, zidi kuamsha popo, zidi kukandamua, kukandamiza majabari, mkandamizo mzito. Yesu ndilo anasema asante sana. Na naomba uendelee kuwa sambamba, uendelee kuwa karibu na mimi na sisi kila wakati. Hakika vitu safi hapa ndiko nyumbani kwao. Ajalishi watafanya kitu gani, lakini sitakuwa tumefanya zaidi. Bwana, Adudas, twende sambamba, tusonge mbele tukazidi kuona mawashi, mawashilo, mkorongoto, mkongoto ambao umekwenda skonga, na niseme asante sana, karibu katika hii hapo episode inayofuata.